Wengine meno ya tembo, wengine kadhalika, red handed. Kesi zile zimechukua zaidi ya miaka 5 hazijapata maamuzi, na katika maelezo yanayotolewa ni kwamba upelelezi bado unaendelea. Wapelelezi polisi wapo, DPP yupo, na wameshikwa watu red handed, lakini upelelezi bado unaendelea. Upelelezi unaendelea. Upelelezi unaendelea. Kwa hiyo unaona dhahiri kwamba inawezekana yule jaji alitaka kutoa hukumu, lakini DPP pamoja na polisi wanaohusika kupeleleza kila siku wanasema upelelezi unaendelea, atatoa judgment gani? Kwa hiyo unaweza ukaona tatizo napo liko mahali gani. DPP uko hapa, upelelezi uishe. Ukimshika mtu red handed, mpeleke huko huko siku hiyo hiyo akafungwe. Unahitaji upelelezi gani? Umemshika na meno ya tembo anayo mkononi, umemshika red handed, bado unazungumza kupeleleza. Unapeleleza nini? Au unatafuta rushwa?